Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Utabarikiwa sana kadiri jinsi utakavyokuwa unatenga muda wako kujifunza neno la Mungu, kutumia wahubiri mbalimbali ambao Yesu Kristo anapiga kazi nao katika mitandao ya kijamii. Utabarikiwa sana kuliko kwenda kuangalia vichekesho, katuni, mpira na kuangalia mikanda mingine ya pono ambayo haina faida, badala yake inakupagawisha tu na kukuingiza katika majaribu ya mwovu Ibilisi Shetani. Leo tutajifunza Injili ya Mathayo sura ya 4. Injili ya Mathayo sura ya 4 ina mistari 25. Katika mistari 25 hiyo kuna mambo matano ya msingi ambayo leo Yesu Kristo anataka kukufahamisha kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, na kinywa changu amekiteka ili anitumie kama chombo chake. Jambo la kwanza kabisa tutafahamu mfungo wa Yesu Kristo wa siku 40 bila kula wala kunywa nyikani. Tutasoma Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa pili, inasema Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Inapatikana katika sura ya 4 ya Injili ya Mathayo. Hilo ni jambo la kwanza la kufunga Yesu siku 40 bila kula. Jambo la pili, majaribu ya shetani kwa Yesu Kristo katika mfungo wake. Tunapata katika sura ya 4 ya Mathayo hili kumjaribu shetani alimjaribu hapa. Tutasoma Mathayo 4 mstari wa 6 hadi wa 7, inasema, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Nani akamwambia? Ni shetani. Atakuagizia malaika zake, na mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Unaona, shetani anamjaribu Mungu, lakini Mungu naye akajidhihirisha, kwa sababu Yesu pamoja na kwamba alikuwa ni binadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100%, alionyesha uungu wake katika dunia hii, kwa sababu alikuja duniani kwa sababu ilikuwa imeshaingia kwenye dhiki, kwenye uchafu, lakini pamoja na kwamba aliikuta dunia ni chafu, Yesu alionyesha uungu wake, alimshinda shetani. Jambo la tatu, Yesu Kristo kuanza rasmi kazi ya kuhubiri Injili ya ufalme wake. Inapatikana sura ya 4 ya Mathayo. Hili jambo la tatu. Tutasoma Mathayo 4 mstari wa 17, inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Akaanza rasmi kabisa kazi yake ya kuhubiri. Huko mwanzo Yesu alikuwa anaongea na wazee, wanashauriana mambo mawili matatu, mpaka wanajiuliza huyu mtoto amepata wapi hekima na miujiza hii? Alikuwa bado hajaanza rasmi. Sura ya 4 ndo inaeleza sasa kwa ufanisi na kueleza hapa ndipo alipoanza rasmi, na hili jambo ni la tatu. Jambo la nne, Yesu Kristo kufanya uteuzi wa mara ya kwanza wa wanafunzi wake wanne. Yesu Kristo katika sura ya 4 ya Mathayo, Injili ya Mathayo, hapa ndipo alipoteua wanafunzi wanne kwa mara ya kwanza kabisa. Na wao wanafunzi tutaenda kuwashuhudia kwa kusoma Mathayo 4 mstari wa 18 hadi 19 na 21 hadi 22. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Akaenda mbele akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo cha baba yao wakamfuata. Hawa amepata wanafunzi wanne, lakini ni ndugu. Hao wa kwanza wawili walikuwa ni ndugu, na hao wa pili wa awamu ya pili walikuwa wawili ni ndugu. Yesu akaanza rasmi na wanafunzi wanne. Sura ya 4 ya Injili ya Mathayo, haya yote yanapatikana. Hilo ndo jambo la nne. Jambo la tano, na ni zito na ni la msingi pia, na ndilo lililomfanya Yesu ashuke kutoka mbinguni aje duniani, akajidhihirisha kama binadamu, akazaliwa na Bikira Maria. Ndilo hili jambo la tano linapatikana sura ya 4 ya Injili ya Mathayo. Yesu kufanya miujiza mingi ya uponyaji katika mikutano yake ya Injili. Unaona, Mathayo 4 mstari wa 23 inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Ukisoma ukiendelea pale, wewe mchambuzi vizuri, utakutana na mambo mengi mazuri yanayodhihirisha aliponya watu wengi sana. Hivyo tambua katika Injili ya Mathayo sura ya 4 ina mambo muhimu matano tu. Ina mambo muhimu matano tu. La kwanza, Yesu Kristo kufunga siku 40 bila kula wala kunywa nyikani. La pili, shetani anamjaribu Yesu Kristo huko nyikani na akashindwa shetani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, Yesu aanza rasmi kufanya kazi ya kuhubiri Injili ya ufalme wake. Na jambo la nne, Yesu kuteua wanafunzi wa mara ya kwanza wanne wa nguvu wa kuanza kumsaidia katika kazi yake na kuwafundisha ili wapate kutembea pamoja naye. Na jambo la tano na la mwisho, Yesu kufanya miujiza mingi sana katika vikao vyake, mikutano yake ya Injili na kuwaponya watu wengi waliokuwa wamefungwa na mwovu Ibilisi Shetani. Hayo yashike akilini, yaweke rohoni, tembea nayo katika roho na kweli siku zote ili upate kuokolewa. Yesu yuko barabarani mpaka sasa hivi, anataka aliweke neno lake rohoni, litembee na wewe. Amechoka na watu wanaotembea na Biblia kila kona, wengine wanaonekana kama malaika wa mbingu, lakini hata maneno hawayaishi. Sasa huu wakati Yesu anataka kufundisha neno lake likae akilini, ateke ufikira za watu ili apate kutawala roho zao, na ndiyo majira ni haya, maana ilitabiriwa lazima nyakati zitakazokaribia za kuja mwana wa Mungu, injili yake itaenea kwa kasi juu ya mataifa yote na watu wengi sana wataokolewa, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, nchi yangu. Mungu ibariki bara la Afrika lote. Mungu ibariki dunia yote na ulimwengu wote, ili watu wapate kufumbuliwa macho na kutekwa fikra zao zipate kukutii wewe Yesu Kristo unayetawala daima na milele. Amina.